Tena mtazamaji, katika kipindi chetu hichi cha After 10 with Gertrude Mungai, kama alivyoahidi, kutakuwa na mtaalamu fulani hapa wa kutusaidia kula vyakula ama vinywaji vilio na probiotic, ndio uache kushikwa shikwa na mayeast all the time. Kwenda Mombasa raha wawashwa washa, umesimama kwa bus stop wajikuna, usituletee aibu ndogo ndogo bwana. Karibu Coach V, hebu jitambulishe na utuelezee mitishamba zote hizi ni nini?
Haya,
Hakuna nyama lakini anywho.
kuna mnyama?
Kuna mnyama.
Hakuna. Kwa majina naitwa Virginia Nyaga ama kama vile unaniita Coach V.
Ehe.
Mimi ni life and wellness coach. Nasaidia watu kuendeleza maisha yao vizuri na pia afya yao.
Ehe.
Mitishamba na si mitishamba, hii hapa ni products tofauti tofauti zenye ziko na probiotics vile umesema, lakini pia zina faida zingine nyingi sana kwa mwili yako.
Ehe. Ehe. Hasa leo mada yetu ni yeast infection. Okay, na najua kuna vyakula fulani, mi najua tu yogurt. Yogurt ni kila yogurt inanisaidia. Okay, especially kama nimekunywa antibiotics dawa zimenipatia yeast infection.
Yeah.
Naona umetuandalia vitu chungu nzima. Nichague ile naweza kuonja. Nataka kuonja hii. Hii ni nini?
Hiyo inaitwa sauerkraut. Sasa
Sauerkraut.
sauerkraut ni cabbage yenye imechacha.
Ehe, ilo fermented.
Iko fermented.
Chacha, unaona wajua Kiswahili.
Jaribu.
Nitakutafutia Mswahili. So naweza kuonja
Jaribu hiyo usikie. Hiyo ni sauerkraut.
sauerkraut. Okay.
Sauerkraut ni cabbage yenye ya kawaida.
Ilokatwa katwa cabbage ya kawaida. Ehe, ilokatwa katwa.
Alafu iko na spices kidogo, lakini sio ati spices yani ya nini ya ukali.
Ehe.
Hizi spices kama cumin seed na vitu kama hizo.
Okay, alafu sasa nailaje hii sauerkraut?
Kama kachumbari.
Naila kama nala wali, mchele na kachumbari. Ugali na kachumbari.
Na sauerkraut.
Na mokimo na githeri.
Na sauerkraut. Na sauerkraut.
Okay, haya. Mtazamaji, mara yangu ya kwanza kutest sauerkraut.
Ina taste kidogo kama vinegar.
Ina uchachu chachu kama lemon lemon hivi, vinegar vinegar. Na yes, imechacha fermented, lakini kuchacha kuzuri. Kitu mimi napenda pilipili, so naweza kujiongezea pilipili.
Ama unatumia kama hii kimchi.
Kimchi, tofauti hiyo kimchi ni nini?
Sasa hii kimchi imetengenezwa na cabbage pia, lakini cabbage ya Chinese cabbage. Sio Chinese, sio cabbage ya kawaida.
Chinese cabbage. Sasa unavyo ferment hiyo ndo unavyo ferment hii.
Alafu ni moja tu, lakini iko na nini, iko na pilipili.
Okay. Sasa kimchi ni cabbage, Chinese cabbage, sauerkraut ni cabbage za kawaida.
Ni cabbage ya kawaida. Alafu sauerkraut pia tumetengeneza na cabbage ya red.
Red cabbage.
Ndio inakusaidia pia na afya ya damu.
Ehe. Okay. Haya, nini ingine naweza kuonja?
Hapo pia kuna yogurt, unaweza ukaonja hiyo yogurt.
Naona kuna
Sasa hii yogurt haijatengenezwa na maziwa.
Itengenezwa na nini kama haijatengenezwa na maziwa?
Imetengenezwa na cashew nut.
Yogurt ya cashew nut, nipe kijiko. Mimi mamangu ametoka mahali kunatoka cashew nut nyingi. Mara ya kwanza jamani kutest vegan yogurt hailotengenezwa na maziwa ya korosho, si maziwa ya kawaida. Niombeeni Mungu.
Surprise.
Yeah. Nilikuwa nashindana kama sitaipenda. Naipenda. Sasa hii nitachukua niende nayo nyumbani kwetu. Si itanisaidia na yeast infection.
Itakusaidia.
Okay, so lakini tunaweza kunywa pia yogurt ya kawaida.
Ya kawaida pia, ndio.
Okay, bora iko fermented. Okay, haya. Na vitu vyote yogurt ya maziwa tu ndio shida.
Ubaya tu ya maziwa tu ndio shida. Maziwa tu ndio shida, sio yogurt, maziwa ndio shida.
Maziwa ya kawaida ndio shida. Haya, alafu naona kuna chupa umeniletea wine ama
Kweli nimekuletea wine. Sasa hii inaitwa kombucha. Kombucha sasa ni chai yenye pia imefanywa fermentation.
Chai ya kawaida hii ya rangi.
Chai ya kawaida. Kwa hivyo hii ni ile ni chai ya kawaida ya black.
Ehe. Ehe.
Alafu hii imetengenezwa na chai ya purple.
Purple tea. Mimi napenda sana purple tea.
Sio hibiscus, sio hibiscus, ni purple tea.
Inakaa kama hibiscus.
Lakini hii tumeongeza beetroot, ndio maana inakaa hii rangi pia.
Oh, purple tea na beetroot kombucha.
Na beetroot. Yes.
Okay. Na kawaida.
Alafu ya kawaida kuna hii ya original, hii iko na ginger na lime peke yake.
Okay.
Alafu na hii ingine iko na sugarcane juice.
Sugarcane juice na chai ya kawaida. Kombucha.
Kombucha.
Okay, kwa hivyo kombucha in short ni nini? Ni chai iliyofanywa fermentation.
Ni chai tu yenye imefanywa fermentation.
Nikinywa nyingi naweza lewa?
Hapana, haina alcohol.
Siwezi lewa. Usaidizi wake ni nini?
Probiotics, alafu kutegemea na ile chai yenye unatumia, pia iko na antioxidants kama vile chai imetengenezwa na green tea, kwa hivyo pia weight loss, Pia ni kombucha na hii tumeongeza pia aloe vera, kwa hivyo inasaidia na ngozi pia na nywele na tumbo.
Ehe. Okay, hii pia bado ni kombucha ya green tea. Okay. Okay.
Kwa hivyo alafu na purple tea pia iko na antioxidants mingi hata kuliko hii ya green tea, Purple tea.
Purple tea. Okay, mi napenda kunywa tu purple tea ya kawaida na black.
Na inasaidia
Okay. Unajua tumezoea kila chai ni black. Purple tea. Okay.
Yeah.
Sasa kombucha, purple tea, kombucha, sugarcane, kombucha, green tea.
Green tea. Kwa hivyo okay, kuna original sugarcane, purple tea, green tea na coffee.
Kuna kombucha ya kahawa pia. Kwa hivyo hukuweka chai umeka.
Kahawa.
Okay.
Yes.
Na zote hizi zasaidia Miss Victoria asipate.
Zote kwa sababu zote zina probiotics. Alafu ile faida yenye unapata kwa hizi vinywaji huwa ina increase kwa sababu ya hiyo fermentation process.
Aha. Okay, na hii
Hiyo nayo inaitwa kefir water. Najua watu wengi wamesikia kefir milk, inakaanga kama yogurt hivi, lakini hii sasa ni ya maji peke yake.
kefir water. Ehe. Okay. Kefir ni nini?
Kefir sasa, ukiangalia hiyo container iko hapo, iko na kefir grains.
Ehe. Grains.
Yes.
Okay.
Sasa hizo ndio zenye zinatumiwa kuferment hii nini, hiyo maji.
Maji. Kwa hivyo haya maji yako na probiotic. Okay, na mtu ehe.
Kwa hivyo ni maji yenye iko na sukari, alafu unaweka hiyo ndio iferment.
Okay, ina fermentation process yachukua muda gani?
Inategemea na ile temperature ya hiyo room yenye umeweka, inaweza kuwa kutoka 4 days hadi wiki kadhaa.
Ehe. Okay.
Inategemea.
Sasa vile tunaongea kuhusu yeast infection, tunakula hizi saa zile tuko na yeast kutibu ama tunakula hii kila siku kuprevent?
Ni afadhali ukunywe kila siku, lakini ni vizuri hata kuchanganya, sio kutumia kitu kimoja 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 kila saa.
Ehe. Ehe.
Unachanganya ndio hata tumbo isisikie ni kaa iko na shida.
Aha. So leo nikikunywa kombucha coffee, nikunywe kombucha sugarcane, niendelee.
Kwa hivyo
Na hii jagi ya huku mwisho iko na vitu inaniogopesha. Iko na nini?
Hii inaitwa SCOBY.
Scoby. Okay, Scoby.
Sa SCOBY ni short ya symbiotic, inaitwaje, sio culture, symbiotic colony of bacteria and yeast.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio inatumika sasa ya kutengeneza kombucha.
Kuferment hizi zingine zote.
Yeah. Yeah, kwa hivyo ni kama culture, kama vile nini yogurt huwa ina na culture pia, kwa sababu nini ukitengeneza yogurt huwa unatumia culture ndio ikuwe fermented.
Okay. Ehe.
Sasa hii ndio culture ya hii, hizo kefir grains ndio culture ya kefir.
Okay. So hii inanywiwa na wanawake na wanaume na watoto.
Wote. Watoto kefir water ndio, kombucha sio sana kwa sababu ya nini caffeine.
Okay. Iko na caffeine mingi.
Kwa hivyo si, iko na, sio mingi, ni kwa sababu chai iko na caffeine.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kama hutaki watoto wako wakunywe chai, afadhali usiwapatie kombucha.
Ehe. Okay.
Kefir ndio afadhali, alafu na vitu kama sauerkraut na yogurt zitakuwa sawa kwa watoto pia.
Zitakuwa sawa. Okay, na mwanamke mjamzito?
Mwanamke mjamzito,
Manake unaona wanawake wajawazito pia wanapata yeast infection sana sana.
yeast infections za kila. Unajua shida ya wanawake wenye wako mjamzito ni kuna vitu zenye hawafai kuwa na nini wanatumia.
Ehe.
Hizi ni moja yazo.
Kombucha mwanamke akiwa na iko na caffeine mingi, lakini si wanakunywa chai?
Iko na caffeine.
Hii ni fermented.
Kweli, lakini hawafai kuwa wana nini wanakunywa hiyo chai.
So wanaweza kula yogurt,
Yogurt wanaweza kula.
kimchi, sauerkraut.
Kimchi sawa. Sauerkraut sawa. Lakini kombucha hapana.
Okay. Okay, so ladies, if you're pregnant, wachana na kombucha. Okay, Coach V.
If you're pregnant, wachana na chai.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.